Haya, mliokuwa mnatafuta mimba ya Zuchu, yani watu wanaona kama mmeitafuta, hiyo hapo. Mimba ya Zuchu mmeiona, eh? Mmeitafuta sana, yani kuna watu wamekaa wameitafuta wameitafuta wameitafuta. Mimba ya Zuchu imeonekana hiyo hapo. Yani katika vitu ambavyo huwezi kuficha kwenye haya maisha hususan wanawake, vitu ambavyo huwezi kuvificha ni mimba. Labda usio unatembea, ila kama upo unatembea mtaani hivi, huwezi kuficha mimba. Ndio maana Zuchu unajua ni mjanja sana katika wasanii wa kike, ni wajanja ni Zuchu. Amejua kabisa huyu ana mimba, sawa, na anajua kabisa atakuwa kimya. Alichokifanya yeye ni kuandaa hii sijui master class sijui ni kuiandaa, sawa, ili awe anawapa watu elimu, yani wale wasanii wachanga wachanga hawa anawapa elimu, umeona, ili asipotee kwenye muziki. Umeona, yani amejua kabisa yeye ana mimba, ni mjamzito. Sasa anafanyaje? Umeona, akakaa chini akachora mchoro hapa, aandae kitu ambacho atakuwa anazungumziwa muda wote. Huo ni ujanja huo, yani watu wanaenda na fursa. Umeona, imagine kama Zuchu ameficha sana hii mimba, watu wameitafuta kwa hali na mali, yani wameitafuta wameitafuta wameitafuta, lakini mwisho wa siku inakuja kuonekana kizembe kabisa. Kama yani hapo huwezi kuficha. Yani imagine hapo unaificha hiyo mimba, unaifichaje? Mimba imeonekana bana, watu wameitafuta. Yani kuna mbea wameitafuta hii mimba, mimi nakwambia. Yani mbea amekaa anaitafuta mimba ya Zuchu. Shenzi kabisa kilakandilu wakubwa nyie.